Maisha yetu Ni Zanzibar Ambassador Choir. Tunalo neno la kumwambia.
Sisi ni timu ambayo tumetumwa na Nabii Mkuu kuja kuwasilisha chakula ambacho Nabii Mkuu amekitoa kuwasapoti watoto ili watoto hawa wadogo wapate chakula kwa mwaka huu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkurugenzi. Kwanza tunakushukuru sana kwa mapokezi ambayo umetupatia. Tumefurahi sana kuwaona watoto wakiwa na afya njema. Mimi kama unavyonifahamu, watoto pia wameshanifahamu, ni balozi wa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie Mtume Sekela. Nabii Mkuu anawapenda na nyinyi mnampenda eh? Kweli anawapenda sana, na ndio maana ameleta chakula hiki kwenu. Naamini kabisa kwa chakula hiki kitakuwa ni mlango wa kuwafungulia ninyi mzidi kuwa na afya njema, lakini mle vizuri wakati wote. Najua hapa mnakula vizuri sana mkurugenzi, tulikuja tukakuta uko na watoto wanakula vizuri, lakini naamini sasa kwa mkono wa nabii kuwa hapa, kuwa juu yenu, mtakuwa na afya njema na hamtapungukiwa wakati wowote. Mtajisikia kama watoto wenye wazazi kabisa. Kwa hiyo tumeleta chakula hapa. Mafuta ni lita 250, sukari kilo 400 na mchele kilo 400. Tunaamini kabisa chakula hiki kitawasogeza, kitawapeleka mbali kabisa, mtafurahia maisha, si ndio watoto eh? Watoto mmefurahi? Basi ni muombe mchungaji wa watoto na Mwalimu Joyce kwa niaba ya watoto, lakini kwa niaba ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, naomba nimkabidhi mkurugenzi kama ishara ya kwamba Nabii Mkuu amependa kukupa dhamana hii kwamba watoto hawa wale washibe na wadumu kuwa na afya. Ninaamini kabisa hutapungukiwa. Nabii Mkuu hajawahi kwenda mahali watu wakapungukiwa. Kila hitaji litajazwa, kila hitaji, na watoto hawa watakuwa na afya kuliko wakati mwingine wowote, maana neema ya Mungu iko mahali hapa. Asante.
Kwanza ninawashukuru kwa kuja, lakini ninamshukuru baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, balozi wa amani, kwa kutufikia na kutupa chakula. Mungu ambariki sana na asanteni sana. Lakini na nyinyi pia ndugu zangu wana NgurumoYaUpako, ninawashukuru sana kwa muda wenu na kutufikia sisi na kutupa chakula. Hakika chakula hichi kitakuwa kimefungua milango ya baraka na kitakuwa ni chakula kwa ajili ya watoto wetu ambao watakuwa wanakula na kushiba na kupata afya njema, kitakachotusaidia kwenye maeneo mengi kabisa. Mimi sina la kusema, lakini nasema tunamshukuru sana baba yetu mkuu kwa upendo wake wa ajabu. Hatufahamu, hatujui wala kijui kituo chetu kwa vile, lakini ndio roho wa Mungu amemtumia akaenda kutupa chakula hiki kingi kabisa kwa ajili ya watoto wetu hawa. Naomba mumpelekee sifa, shukrani zetu za dhati kabisa kama kituo chetu cha Tupendane, kwamba tunamshukuru sana baba yetu mkuu Dr. GeorDavie kwa malezi yake bora kwetu sisi kiroho, kimwili na kiakili. Mungu ambariki sana na wabariki ninyi nyote, na karibuni sana Tupendane.
Asante.
Na kwa maana hiyo watoto wanakuaga na ule wimbo wao wanasema, GeorDavie tunakupongeza kwa malezi yako bora, na leo kweli GeorDavie malezi yake bora yameonekana hapa kwetu. Na kwa maana hiyo pia Ndio maana kwa upendo wa baba ambaye tumeuona kwa kuangalia kimatendo, tukasema na sisi picha yake tutaiweka hapa.
Toka huko, toka huko, toka huko. Picha hiyo.
Hii ni picha ambaye anatuangalia, lakini kuna ile picha pale chini kwa ajili ya kutoa matamko. Kwa hiyo matamko anayoyatoa kule kanisani ya baraka, na hapa naye matamko yale yanakuwa yanatenda kazi mahali hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hilo na kwa upendo huo ambao kwa kweli narudia kusema kwamba ana upendo wa ajabu, wa tofauti na kwa kila mtu. Tulipofika pale muda mfupi tumeona upendo wake akitamka, akisaidia watu kiuchumi, akisaidia watu kiroho, akisaidia watu hata kielimu. Kwa hiyo nitaomba watoto wangu sasa tuimbe ule wimbo wakati tuna balozi bado akiendelea na utaratibu. Na tuchangamke sana kwa sababu tumeona kwa macho yetu. Leo ilikuwa ni siku ya kuambia watoto wangu wakubwa baada ya kwenda kutafuta vitu vichache vya shule kwamba nikamwambia sasa jamani, bajeti yenu leo imeisha, naomba muende shule. Wakawa wanalalamika wanalalamika. Nikamwambia nimesema leo tunakwenda shule hata kama vitu havitoshi. Akasema baba tuache tuende tu Jumapili. Nikamwambia vile. Sasa hapo nilikuwa nawakumbusha, naambia ile mlikuwa muende sasa nawaacha mle hapo siku mbili kwa sababu chakula kiko chini. Kwa hiyo naomba sasa muimbe kwa sababu lile tamko limefutwa, lilikuwa lijapigwa muhuri.
GeorDavie tunakupongeza baba yetu wa amani Afrika. Maombi yako wako kwetu, maombi tunayoyaomba ndiyo utupayo kwa wakati. Unatupenda, unatuthamini sisi tulio watoto wako GeorDavie. Wakati mwingine watupa ada za shule na mahitaji yetu. Maombi tunayoyaomba ndiyo utupayo kwa wakati. Unatupenda, unatuthamini sisi tulio watoto wako GeorDavie. Wakati mwingine watupa ada za shule na mahitaji yetu. Neno lasema wazi ya kwamba mtupatie yale mnayopata, maana mtabarikiwa kama vile baba yetu GeorDavie. Neno lasema wazi ya kwamba mtupatie yale mnayopata, maana mtabarikiwa. Maombi tunayoyaomba ndiyo utupayo kwa wakati. Unatupenda, unatuthamini sisi tulio watoto wako GeorDavie. Wakati mwingine watupa ada za shule na mahitaji yetu.
Yuko Yesu anayepigania maisha yetu, eh?